Karibu Tuzo Online.
Baada ya kutambulishwa rasmi hapo jana kuwa kocha mkuu wa kikosi cha Simba Zoran Maki, hii leo karibu tutazame kauli yake ya kwanza kabisa, lakini pia utasikia maneno ya mashabiki kama kawaida ya Watanzania wakitoa maneno kweli kweli kwenye kauli ya kocha huyo ambaye ameiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Karibu, kama bado huja subscribe, nikumbushe kusubscribe hivi sasa na uendelee kuwa nasi ili uwe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali ambazo tunakuletea kupitia ukurasa wake wa Instagram. Baada ya klabu ya Simba kumtambulisha rasmi Zoran Maki, yeye akaposti ile cover ambayo imepostiwa na klabu ya Simba, kisha akaandika maneno yafuatayo: "New step, let's start Simba Sports Club", akimaanisha hatua mpya, sasa tuanze Simba Sports Club baada ya kutambulishwa. Sasa maneno haya ya kocha mpya wa klabu ya Simba yakawafanya mashabiki kushuka kweli kweli kwenye uwanja wa comment. Walianza Simba Sports Club wenyewe wakaandika yes na kuweka moto. Sasa shabiki wa kwanza Tariq Finest yeye aliandika maneno haya: hii caption tu inaonesha mwana muda wake mchache sana, eti new step, akaweka na emoji za kucheka. Lakini Masawe yeye akasema we love you coach, na mwingine yeye anaitwa Mr P Official akaandika, baba kuna jamaa anaitwa Mayele Mpangage Inonga Mkabe, tutaaibika sisi kwenye ngao ya jamii. Utakumbuka kuna asilimia kubwa sana Simba anaweza akakutana na Yanga kwenye ngao ya jamii. Jitu la Mtumba akasema karibu kocha, ila kaa mbali na kidimbwi la Charles Sinza na Mikasa, akiandika baadhi ya sehemu za starehe ambazo ni maarufu kweli Tanzania. Jose Manches yeye akasema wafunge Yanga, hata usipochukua ubingwa tutakuongeza mkataba. Hicho ndio kipengele muhimu zaidi kwenye mkataba na haujaambiwa. Haya, mkalimani afanye kazi yake, akimaanisha mkalimani amtafsirie kocha kwa kuwa Kiswahili labda itakuwa ngumu kwake. Lakini Muhiki akasema God bless you for new team, let's go with Simba. Hizi ni baadhi ya komenti ambazo zimeandikwa na wadau kwenye ukurasa rasmi wa kocha mpya wa klabu ya Simba baada ya kuposti kuhusiana na yeye ujio wake katika klabu ya Simba. Wewe una maoni gani? Tuandikie hapo chini. Kama bado hujasubscribe, fanyia hivyo hivi sasa.